Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715 616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthew's School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la 6. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambaye unatamani apate shule bora yenye viwango na itakayomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Free and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi.
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
Wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena.
Maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Andika kuhamishwa kwa mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Twende kitabu cha Wakolosai sura ile ya kwanza mstari wa 13 hadi wa 18. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au sultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. Tunapoongelea mzaliwa wa kwanza, maana yake mtangulizi. Mtangulizi wa kiroho, mtangulizi wa kimwili, mtangulizi katika vyote. Kwa tumesoma katika maandiko matakatifu, Biblia inasema Kristo Yesu alituokoa. Kwa ni vema tukafahamu tulipokuwa tunaokolewa, katika ulimwengu wa roho kulikuwa kunafanyika kitu gani. Lakini jambo la kwanza ni vema ukafahamu kwamba mwanadamu katika ulimwengu wa roho wameshikamanishwa kwenye madhabahu aidha ya Mungu aliye hai au ya miungu. Wanadamu katika ulimwengu wa roho wameshikamanishwa katika madhabahu ya Mungu aliye hai au madhabahu ya miungu. Mungu alipomuumba mwanadamu, lengo lake mwanadamu amwabudu Mungu, amtukuze Mungu, amuishie Mungu. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna madhabahu za aina mbili. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai na kuna madhabahu ya miungu. Kwa Kristo Yesu kama mjumbe wa Agano Jipya, Bwana alipomtuma, Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, alimtuma kuja kutuhamisha. Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, aliwapenda wanadamu, akamtuma ama akamtoa mwanae wa pekee ili afanyike sadaka, sadaka ya ukombozi. Anamkomboa nani? Mwanadamu. Na kwa nini mwanadamu akombolewe? Ukisoma Mwanzo sura ya 3 utamuona mwanadamu alipokwisha kukengeuka akamwasi Mungu, alipoteza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa Yesu Kristo alipokuja Anamkuta mwanadamu hana utukufu. Kapotezea utukufu wapi? Kwenye asili yake ya kuzaliwa. Kapotezea utukufu wake kwenye asili yake ya kuzaliwa. Kwa Biblia inasema kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15. Ukisoma kuanzia mstari ule wa 40, mstari wa 40, Biblia inasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani. Lakini fahari ya ile ya mbinguni ni mbali na fahari ile ya duniani ni mbali. Ndivyo ilivyoandikwa. Mtu wa kwanza Adam, sema mtu wa kwanza Adam. Kwa Adam ni mzaliwa wa kwanza. Mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Adamu wa mwisho ni roho yenye kuisha. Lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili, baadaye uje ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo. Na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Huo ni mstari wa 49. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 40 hadi 49. Kwa hapa Biblia inaeleza sura mbili. Kuna sura ya kwanza umeichukua toka kwa baba yako na mama yako. Kwa wewe kwa kuzaliwa unaitwa mtoto wa. Kwa baba yako unaitwa mwanangu. Kwa mama yako unaitwa mwanangu. Kwa kama baba yako alivyo, kama mama yako alivyo, ndivyo na wewe ulivyo. Kabila ndiyo lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa bila mzaliwa wa kwanza hakuna kabila. Ukoo ni lango la mzaliwa wa kwanza. Bila mzaliwa wa kwanza hakuna ukoo. Familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Bila familia hakuna mzaliwa wa kwanza. Pote ambako kuna mzaliwa wa kwanza kuna kabila, kuna ukoo, kuna familia. Take point. Popote na mzaliwa wa kwanza kuna kabila, kuna ukoo, kuna familia. Kwa hiyo kwenye kabila kuna madhabahu. Kwa kila kabila lina miungu. Kwa damu ya Yesu inapokuja kudhihirisha kwamba kabila ni lango la mzaliwa wa kwanza, ukoo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Nenda Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema nao waimba wimbo mpya, wanasema astahili mwana-kondoo aliyechinjwa uweze kuzifungua mihuri zake. Popote ambako panagongwa muhuri, maana yake ni kudhibitisha. Palipo na muhuri kuna uthibitisho. Kwa kuna watu ambao tuligongwa mihuri ya kipepo kwamba hawa ni wanangu, hawa ni wajukuu zangu, hawa nitawatumia mimi. Yesu amekuja kufungua hiyo mihuri ili akugonge muhuri wa Roho Mtakatifu. Kwa shetani kuna muhuri na kwa Mungu kuna muhuri. Kwa unaweza ukawa unahangaika kwenye maisha yako, kumbe umepigwa nembo tu, huyu ni wa kwangu. Na ukisoma Ufunuo 13, Yesu atakapokuwa amekwisha kulinyakua kanisa, wanadamu watakaobaki bila kunyakuliwa watagongwa muhuri wa namba 666. Ni muhuri. Biblia inasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa. Chapa manake muhuri. Chapa ya ile, yaani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lake. Hapa ndipo penye hekima, yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu na hesabu yake ni 666. Kwa utakapokuwa tumenyakuliwa, tumeondoka, Yesu anarudi. Kwa leo tunaposema kuokoka, ni lazima tunafahamu kwamba majira yaja hautanunua, majira yaja hautauza. Ukisoma kitabu changu kinaitwa Chrislam, nimeandika haya mambo. Chrislam ni ujio wa dini moja, serikali moja na sarafu moja. Wameshajenga majengo yao, Wamejiandaa. Jengo mojawapo limejengwa Abu Dhabi, Dubai hapa. Lingine liko Ujerumani. Wanaandaa dini moja itakayokuwa inaitwa Chrislam. Maana yake itabeba Wayahudi, itabeba Wakristo, itabeba na Waislamu. Hawa wote watatu, Wayahudi baba yao wa imani ni Ibrahim, Wakristo baba yao wa imani ni Ibrahim, Waislamu baba yao wa imani ni Ibrahim. Yaani ikifika saa ya kusali na kuswali, wote wanamtaja Ibrahim kama baba yao wa imani. Kwa Wayahudi kama Wayahudi, sio Wakristo. Kasome Injili ya Yohana sura ya 8, wanamwambia Yesu, sisi tunaye baba yetu ni Ibrahimu. Wanatuambia kuna baba mwingine. Wanamwambia Yesu, sisi tunaye baba yetu anaitwa nani? Ibrahimu. Yesu anawaambia Ibrahim, kabla hajakuwepo nilikuwepo. Akamwambia, tumegundua una pepo. Huna hata miaka 50. Unasema Ibrahim hajawepo ulikuwepo. Wakasahau kwamba Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa somo la mzaliwa wa kwanza walijui hawa. Kwa wanaokota mawe kumpiga Yesu, Yohana sura ya 8. Lakini Yesu anawaeleza kabla Ibrahim hajakuwepo nalikuwepo. Mimi ni niko ambaye niko. Kwa Yesu Kristo ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa Yesu anasema mimi ndimi lango. Lakini utaratibu wa kupita kwenye hilo lango ndio naofundisha. Kwa hawa wana wa Ibrahim, Wayahudi wanasema wana Ibrahim. Na ukienda Mathayo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea pale, anasema ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Na ukienda Wagalatia 3:13-14, Biblia inasema Yesu Kristo alitukomboa katika laana ili baraka za Ibrahim ziwafikie mataifa. Kwa sisi tunakuwa uzao wa Ibrahim kupitia msalaba. Kwa inakuja hii. Na bahati mbaya watu wengi sio watafiti. Ukisoma mtaona. Ukienda Umoja wa Mataifa kuna kiti namba 666 kimeachwa, wanamsubiri Jemee haja kae. Narudia, ukienda Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa yote duniani wanapokutana, kuna kiti kimoja namba 666 kiko wazi, wanamsubiri mwenyewe anakuja. Nimeandika huko. Ndio maana unaona sasa dunia inakoelekea, wanaongelea haki za binadamu kuliko haki ya Mungu, kwa sababu maandalizi ya kuondoka kwa kanisa ndiyo haya, ili mpinga Kristo atawale dunia. Kwa unapoona watu wanatetea ushoga, usagaji na kadhalika kwamba ni haki za binadamu, fahamu sio bahati mbaya, yameandikwa kwenye Biblia. Kwa wewe unayekataa kuokoka, na bahati mbaya madhehebu yote ya dini yamejiunga, yani yamewakilishwa na picha zipo, sio kwamba ni uzushi, na sahihi zao. Kwa wamesaini kwamba wanajiunga kwenye Abrahamic family, kwenye uzao wa Ibrahimu, kwenye madhabahu ya Ibrahimu. Kwa jengo hili limejengwa, ndani ni kanisa, ndani ni msikiti, ndani ni sinagogi. Asomaye na fahamu. Wana wa Mungu mnaotaka kwenda mbinguni, twende. Saa yaja, hutanunua, hutaajiriwa, hutasomesha, hutafanya chochote mpaka uwe na namba. Hii mifumo unayoiona inakwenda pole pole. Zamani ulipokuwa unataka kwenda benki, ilikuwa inabidi uende ukapange mstari. Sasa hivi unaenda kupanga mstari benki. Kwa kisha kuwa na namba, hela yako unavuta saa yoyote, nyuma ya nyumba, mbele ya nyumba. Tunakokwenda, tunakwenda kwenye cashless. Matumizi ya hela hayatakuwepo. Utakuwa unatumia kadi, unatumia namba, unatumia chip. Unafika sehemu, unaweka mkono, inasoma. Unanunua bidhaa zako, unaenda kutumia. Huna namba, hakuna chakula. Huna namba, utibiwi. Huna namba, usafiri. Huna namba, upandi ndege. Cashless inakuja. Kwa dini moja itabeba sarafu moja, sarafu moja. Kiongozi mmoja, sarafu moja.
Ndio maana Biblia inasema katika Isaya, wanawake 7 watamwendea mwanamume mmoja, watamwambia tunaomba uwe mme wetu, ila tuitwe kwa jina lako. Tutakula chakula chetu wenyewe, tutavaa nguo zetu wenyewe, lakini sisi tunaomba tuitwe kwa jina lako. Kwa jina litakalotumika ni moja, uzao wa Ibrahimu. Kwa kila mtu atakula chakula chake alipo, lakini kwa namba ya Ibrahimu, kwa jina la Ibrahimu. Bila jina la Ibrahimu huli, jina la Ibrahimu yani kwanza utambuliki. Kwa hii dunia itakusanywa, hii itakuwa moja. Kwa napoongelea hapa naongea ujue, lakini nakufahamisha ili ujue tunakoelekea. Twende Isaya 4:1. Anasema na siku hiyo wanawake saba, wanawake saba, wanawake maana yake kanisa, wanawake maana yake mataifa, wanawake maana yake dunia, nations. Kwa wanadamu wote wanaitwa uzao wa nani? Wanaitwa uzao wa mwanamke. Kwa hiyo uelewe lugha ya Biblia, unaelewa vizuri eh? Sio kafikiri wanawake wa Kariakoo. Anasema kwa hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja, wakisema tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. Kwa wakati wewe unajiuliza kwamba hawa wafalme na marais watakubalije watawaliwe na rais mmoja, andiko ndo hilo, ndio jibu lake. Kwa wote watafika, watasaini, watasema hizi dini zimetugombanisha, hizi dini zimetutenga. Siku moja nimepanda mlima Sinai. Wakati napanda kukaribia kwenye kilele ambako Musa alipewa amri 10 za Mungu, nikakuta mzungu mmoja mwanamme na mzungu mmoja mwanamke. Nikafikiria na wenyewe wamepanda kwenda kwenye kilele kwa ajili ya kujifunza mambo ya ibada. Nilipowauliza wao wanatokea wapi, wakanieleza. Nikawauliza sababu ya pili kwa nini wako kule, wakaambia tunatalii tu. Mlima Sinai uko Misri, ndio Midian alikokaa Musa. Kwa ukienda kule kuna kilele ambako Musa alikaa. Ukienda kule kuna kichaka cha Musa kilichowaka lakini hakiteketei mpaka leo kipo. Lakini ukienda kule kuna pango la Elia Mtishbi alipokuwa amemkimbia Ahabu. Alikaa kule siku 40 akiwa amefunga. Mnakumbuka? Nguvu ya chakula kila, akatembea siku 40. Biblia inasema akaelekea wapi? Jangwani. Wapi? Sinai.
Shereim Tours wanakukaribisha kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki. Utatembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki
kwa dola 3,900.
Safari ni Oktoba 14 hadi 27 mwaka 2024 kwa dola 3,900 tu kwa siku 14. Nchini Israeli utatembelea mji mtakatifu wa Bethlehem, mto Jordan, mlima wa majaribu, mlima wa Heri, ziwa Galilaya, Yeriko, Getsemane, kaburi la Yesu pamoja na ukuta wa maombolezo, bila kusahau mlima Megiddo, bahari mfu na makumbusho ya Israel. Kwa upande wa Misri utatembelea mapiramidi, Mara na Elim, Refidim, kichaka cha Musa, kisima cha Spora pamoja na mlima Sinai. Uturuki utatembelea kanisa la Efeso, kanisa la Smyrna, kanisa la Philadelphia, kanisa la Sardi na kanisa la Laodikia, ambapo makanisa haya yanawasilisha vipindi 7 vya kanisa. Pia utaona fimbo ya Musa, upanga wa Daudi, mkono wa Yohana uliokatwa kisha ukamea, kichwa cha Yohana Mbatizaji na nyumba alikoishi Bikira Mariamu. Lakini pia utaiona safina ya Nuhu na mlima Ararati. Kwa upande wa nchi ya Jordan utatembelea mlima Nebo alikofia Musa, mji wa kale wa Petra, kingo za mto Yordani walikovuka wana wa Israel kuingia nchi ya ahadi. Mratibu wa safari hizi utazungumza naye kupitia 0717 79 89 91 na 0754 33 31 25. Mchungaji Katunzi utazungumza naye kupitia 0718 26 71 71 na 0754 36 78 26. Kumbuka, mwongozaji wa safari hizi si mwingine ni Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Hii ni fursa sasa kwako kutembelea nchi takatifu ya Israel, Jordan, Misri na Uturuki mwezi wa 10.
Wale wazungu nilipowauliza Nikataka nijue wanatokea katika dini gani. Wakasema wao hawana dini. Nikashtuka, nikamwambia why? Kwa nini? Wakasema dini zimetugombanisha. Kwa sisi tumeamua kwamba hatuna dini yoyote. Kwa mantiki hii hatusali popote kwa sababu dini zinaleta matengano. Kwa sisi ni wana wa Mungu. Nafikiri kauli ya wana wa Mungu umeshaisikia. Ndio maana unaona kiongozi anasema hata wakiingia mashoga, wasagaji, mwanaume na mwanamume wanataka kubarikiwa, wamekuja wawili wanameremeta madhabahuni, nyinyi wabarikini kwa sababu ni wana wa nani? Maana yake ni nini? Ni maandalizi ya ujio wa Antichrist. Sikiliza. Unaposema mpinga Kristo ni yule ajifanyaye kuwa Kristo. Ndio maana ya mpinga Kristo. Kwa mpinga Kristo hata kuja anasema Yesu sio Mwokozi. No, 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 no. Mpinga Kristo wakati si Kristo. Ajifanyaye mtumishi wakati sio mtumishi. Anajifanya malaika wakati sio malaika. Ndio maana ya mpinga Kristo. Kwa hao naofikiria kwamba ni wapinga Kristo, ni akili yako tu. Antichrist ni yeye ajifanyaye kuwa Kristo, anataka aabudiwe kama Kristo, anavaa utukufu kama Kristo, atasimama kama Mungu, watu wamwabudu. Kwa ukitarajia kwamba utakutana na shetani amevaa mapembe na nyoka, nakwambia huyu hajawahi kuwepo. Hiyo ni sinema inayopotosha watu. Shetani hana pembe wala mkia. Narudia, shetani hana pembe wala mkia. Shetani hana meno ya kutisha kama unavyocholewa. Biblia inasema shetani hujigeuza kama malaika wa nini? Kwa shetani anapokuja kwako, anakuja kama malaika, anakuja kama mshauri, anakuja kama mleta majibu, anakuja kama Bwana wa amani. Kwa wakati unafikiria shetani analeta vita, hiyo ni akili yako. Yeye atakuarubuni, akishawaingiza ndipo mwisho anakuja kujifunua. Ndipo watu watasema, aha, tuliye mchoma kumbe ndiye huyu siye. Walishamwamini. Kwa ni heri yako wewe leo unayemwamini Yesu na umeamua kwamba unaenda mbinguni. Nataka niliambie kanisa na niambie dunia, Yesu anarudi. Kwa kama unafikiria wewe kuna kesho si utatubu, endelea. Usiokoke. Lakini Biblia inasema Yesu anakuja ghafla, kuja kulichukua kanisa lake. Kwa maandalizi ya kanisa ni lazima kanisa tuliandae, na wao wanajiandaa. Wakati wao wanafanya maandalizi yao, na wewe tunakuandaa kunyakuliwa. Kwa Bwana anapouleta ujumbe uelewe. Kwa leo ukigeuza maombi kama vitu vya kwenda, hujaokoka, hutaki kuokoka, unasema mimi nimekuja kuombewa. Wewe endelea kuombewa, hakuna shida, ombewa tu. Lakini wote waliompokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yao wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Yohana 1:12, lazima uokoke. Lazima utumie dhambi na uziache. Yesu ni Mwokozi, ndio kazi yake. Kwa haya mambo yamefichwa haya. Tunapowaandikia someni vitabu, someni. Haya mambo yamefichwa kwa wengi, hawezi kuyasema. Mtaambiwa tunaendelea, tunaendelea wapi? Kwa damu ya Yesu inapokuja inakwenda kwenye lango. Kwa anasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila ufalme. Ninarudi pale Ufunuo 5:9-10. Kwa kama Yesu anataja kabila, hebu tafakari kwenye kabila kuna nini? Kama Yesu anataja ukoo, basi ukoo sio kitu cha kudharauliwa. Kama Yesu anataja familia, uwezo ukasema familia haipo, ukoo haupo, kabila halipo, utakuwa wewe ni muuni. Kwa Wakolosai 1:13, Yesu anatuhamisha toka kwenye marango ya kabila, marango ya ukoo, marango ya familia, ndipo damu inakopelekwa. Kwa damu ya Yesu inapelekwa kwenye lango. Kwa nimeandika nikasema kuhamishwa ni tendo la kiimani na msingi imara kimfumo ili kumfanya aliyemwamini Yesu Kristo au aliyeokoka achukue hatua ya kuhama kutoka kwenye mfumo wa madhabahu za makabila, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia, ili au madhabahu za kitaifa au madhabahu za nchi. Kuhamishwa ni nini? Ni tendo la kiimani lenye msingi imara kimfumo ili kumfanya mtu aliyeamini Yesu Kristo na akajishikamanisha naye na akajifungamanisha naye, Yesu anamuhamisha toka kwenye lango la mzaliwa wa kwanza wa kabila, mzaliwa wa kwanza wa ukoo, mzaliwa wa kwanza wa familia. Kabila ni lango la mzaliwa wa kwanza, ukoo ni lango la mzaliwa wa kwanza, na familia ni lango la mzaliwa wa kwanza. Kwa kila kabila kwenye mlango wake kuna mzaliwa wa kwanza. Kwa mzaliwa wa kwanza ndiye mtangulizi. Bwana anasema mzaliwa wa kwanza ni wangu, na miungu inasema mzaliwa wa kwanza ni wangu. Madhabahu za makabila, madhabahu za ukoo, madhabahu za kifamilia zinashikilia mzaliwa wa kwanza kama lango lake. Ushahidi wa maandiko, nenda Zaburi 106. Bali walijichanganya na mataifa, wakajifunza matendo yao, wakazitumikia sanamu zao, nazo zikawa mtego kwao. Naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Walitoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Walitoa wana wao na mabinti zao kuwa dhabihu kwa mashetani. Wakamwaga damu isiyo na hatia, damu za wana wao na damu za binti zao. Hawa wanatoa watoto. Unazaa mtoto wa kwanza, unamtoa, unampeleka kwa Mungu. Kwa ukienda Israeli kuna bonde moja linaitwa bonde la Inoimu. Hilo bonde la Inoimu liko Yerusalemu. Ukitoka pale Kidron unaambaamba kwenye bonde la Inoimu, nje ya mji. Ndipo walipokuwa Wakanani wamemjengea Mungu wao madhabahu. Kwa kila mzaliwa wa kwanza alikuwa anatolewa sadaka, anachinjwa kabisa, damu inamwagika. Kwa haya sio mambo ya kufikirika. Kwa kama sadaka ina damu ya mtu, kama sadaka ina damu ya mtoto, wewe kwenye madhabahu yako kuna sadaka gani? Unaona sadaka zina damu, na Mungu anapomleta Yesu kama mwanadamu anamtoa kwa sadaka. Kwenye madhabahu ya Mungu kuna damu ya Yesu. Yesu ni mwanadamu 100% na ni Mungu 100%. Kwa Yesu anakuja ili uzao wa mwanamke, kumbuka mwanamke ndiye mtaja, upokee ukombozi, kwa sababu uliouzwa ni uzao wa mwanamke. Wakatoa wana wao, wakatoa binti zao, maana yake ni watoto wa mwanamke wale wanatolewa. Kwa Yesu kama uzao wa mwanamke, mtangulizi, mzaliwa wa kwanza, naye anatolewa sadaka ili wale wote ambao waliuzwa kwenye madhabahu za makabila, za miungu, za familia, za ukoo, wakishaelewa wajishikamanishe katika kile Yesu, waikiri ile damu iwe juu yao na wenyewe watoke kwenye vifungo hivyo. Ndio maana ya kuhamishwa. Unapoongelea Ibrahim na unapomwongelea Abraham na unapomwongelea Yakobo na unapomwongelea Israeli, katikati ya Israeli na Abraham kuna damu ya mtu, alitolewa mtu. Tunamuona Isaka, Mwanzo 22. Isaka ni sadaka. Kwa Abraham anaitwa Ibrahim, agano, unaona damu ya mtu anaitwa Isaka, akarazwa madhabahuni. Badala yake Mungu akaleta mnyama. Kwa wakati mnyama anachinjwa, kibiblia alikuwa anachinjwa Isaka. Ndiyo maana Isaka hana jina la pili. Isaka ni Isaka kwa sababu ni sadaka. Lakini Abraham anaitwa Ibrahim na Yakobo anaitwa Israeli kwa sababu kuna sadaka inayomtoa kwa Abraham kwenda Ibrahim na kutoka kwa Yakobo kwenda Israeli. Kuna sadaka ya mtu anaitwa Isaka hapo. Kuna sisi tuna kabila kutoka kwenye agano la Wakalidayo. Agano la Wakalidayo ndio agano la Abraham. Kwenda kwenye agano la Mungu aliye hai kuna damu ya mtu anaitwa Yesu Kristo. Kwa utoki kwenye agano A kwenda agano B bila sadaka ya damu ya mtu.
Isaka ni sadaka, Isaka sio mtu. Kwa unapoiona damu ya Yesu sio uzushi. Kwa damu ya Yesu wakati inamwagika, inataka mwanadamu aielewe kwamba imemwagika kwa ajili ya nini. Damu ya Yesu si ya show. Kwamba kuna damu ya Yesu naimba imba wimbo tu. No, elewa kwamba hii damu ni damu ya kunyunyiza. Inapelekwa kwenye lango la kabila, inapelekwa kwenye lango la ukoo, inapelekwa kwenye lango la familia kiimani. Unapeleka damu. Kwa unapoipeleka damu unasemea kile ambacho unataka kifanyike tokea kwenye mlango wa kabila, tokea kwenye mlango wa ukoo, lazima upeleke damu. Bwana analielezea kanisa la Kristo linaitwa Pergamo. Anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Napajua ukaapo. Mwanzo 47 mstari wa 27 na 28. Biblia inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kuna tofauti gani kati ya Yakobo na Israeli? Biblia inasema Israeli akakaa katika nchi ya Misri, Yakobo akaishi katika nchi ya Misri. Kwa maneno haya ni maneno ya kitaalamu sana. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza. Israeli ni lango la mzaliwa wa kwanza kimadhabahu. Yakobo ni mtu anayeishi kwenye lango la mzaliwa wa kwanza, anaitwa Israeli. Israeli ni jina la kiagano, Yakobo ni jina la mtu. Israeli ni jina la kiagano. Hutaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Hilo ni agano, aliondolewa Yakobo. Ndiyo maana unaona hayo majina mawili yanakwenda sambamba. Alipo Israeli kuna Yakobo. Wale wasomaji wa haraka wanafikiri jina la Yakobo lilifutwa. Lilifutwa wapi? Kuna jina la agano, ni mlango. Kuna jina la mtu anakaa ndani ya agano. Kwa Israeli ni madhabahu inayomshikilia Yakobo na uzao wake. Mwanzo 46 mstari wa kwanza utaona ajabu. Biblia inasema akasafiri Israeli. Mbele yake anasema Yakobo na wanaye. Akasafiri Israeli pamoja na yote aliyokuwa nayo mpaka Beersheba. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli Misri, Yakobo na wanaye. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli. Manake hili lango wameingia Misri, mtu wa kwanza kutajwa ni Yakobo. Haya ndiyo majina ya wana wa Israeli wakaingia Misri, Yakobo moja na wanaye Rubeni mzaliwa wa kwanza wa Yakobo. Israeli ni lango linalowaingiza kiagano Misri wale walioko ndani ya hilo agano. Agano linaitwa Israeli. Ndani ya agano la Israeli kuna Yakobo, kuna Rubeni, kuna Lawi, kuna Simeoni, kuna Naftali, kuna Zabuloni, umomo umomo wote. Kwa Biblia imeandikwa kiagano. Biblia imeandikwa kimfumo. Lakini ukiisoma kwa jicho la kawaida huyaelewi haya, unafikiri Yakobo hakuna. Yakobo yupo ndani ya Israeli. Kwa mimi naitwa Florian. Lango la ukoo wangu ni Katunzi. Kwa uwezi kumpata Florian bila Katunzi. Katunzi ni lango, Katunzi sio mtu. Kwa leo baba yangu akija hapa mkasema Katunzi njoo, unaweza kushangaa baba anaamka na mimi naamka. Sasa Katunzi 1 ni yupi na Katunzi 2 tunagombania jina wote kwa sababu ndio lango letu. Baba anaitwa Katunzi na mimi naitwa Katunzi. Na nao zao wanaitwa Katunzi. Na nitakao zao wanaitwa Katunzi. Kwa wenye jaziba wanasema, oh, Yakobo hayupo. Maneno ya kwenye kanga yale. Yakobo yupo. Yakobo anapewa agano, anapewa rango linaitwa Israeli. Kutoka 4:22 na 23. Kutoka 4:22 na 23. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao, kamwambie Israeli ni mwanangu mie, mzaliwa wangu wa kwanza. Kwa Mungu alipokuwa anakwenda kwa Farao, Farao nimewaeleza ni lango la mzaliwa wa kwanza wa Misri.
Kwa Farao ni lango la agano, ni jina la kiagano kama alivyo Israeli. Kwa Israeli aliingia Misri kiagano na anafuatwa kiagano. Kutoka sura ya pili 24 na 25. Hata baada ya zile siku nyingi mfalme wa Misri akafa, wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake. Bwana akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahim na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli, Mungu akawaangalia. Kutoka sura ya 4 sasa. Nao kamwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu, ni mzaliwa wangu wa kwanza, ni mzaliwa wa kwanza wangu. Nami nimekwambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Kwa hawa wakati wanalia, wanalilia kwenye agano. Kwa kama kuna kilio kipo kwenye lango la kabila, kama kuna kilio kipo kwenye lango la ukoo, kama kuna kilio kipo kwenye lango la familia. Kwa kama kuna mateso yanakwenda kwenye kabila, kama kuna mateso yanakwenda kwenye ukoo, kama kuna mateso yanakwenda kwenye familia. Wakitaka wakushughulikie wanaenda kwenye lango la familia. Ndipo kisoma Mwanzo sura ya 18, wakati malaika wa Bwana wametumwa wanakwenda kuangamiza Sodoma, wakaenda kwa mwenye agano anaitwa nani? Ibrahim. Wakamwambia tunaenda kuiangamiza Sodoma na Gomora kwa sababu ya mambo ya ushoga na usagaji, ulawiti na ufiraji. Kwa waliposema maneno hayo, Ibrahim akakumbuka katika kundi lile la Sodoma na Gomora kuna mdogo wake, kuna ndugu yake wa damu. Kwa Ibrahim akaenda kwenye madhabahu ya Mungu akasema, Baba, kuna ndugu yangu kule. Kwa hapa tunamuona Abraham akasimama mbele za Bwana akaomba. Kwa utasoma ile Mwanzo 18, utasoma na Mwanzo 19, utayaona haya yote. Yale maombi ya Ibrahimu yakafika mbinguni kwa sababu yeye ni lango, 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 lango la mzaliwa wa kwanza. Yeye kama kuhani anaomba, yeye kama kuhani anatoa sadaka. Biblia inasema Mungu akamkumbuka Ibrahim, maana akalikumbuka agano, akaenda Sodoma akamtoa Lutu na mabinti zake na mke wake. Kwa wale wakaambiwa, mnapotoka hapa, masharti mojawapo, msirudi nyuma, msiangalie nyuma. Maana yake msiangalie maagano mlioachana nayo. Maana yake msiarudie maagano ya mababu na mabibi zenu mlioingia Sodoma, yaacheni. Msiende na ilizi, msiende na uganga. Bahati mbaya, ubinadamu ni ubinadamu. Yule mama mke wa Lutu akageuka nyuma. Alivyogeuka hivyo hivyo akawa nguzo ya chumvi. Ukienda kwenye milima ya Sodoma, hapa kuna bonde la bahari, kuna bahari mfu, hapa juu kuna mke wa Lutu, mpaka leo yupo. Kamesimama kama mwanamke namna hii, kanguzo ka chumvi. Wanazuia kwenda pale kumgusa, kumungunyua, lakini yupo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kwa Lutu alipoondoka pale hakwenda tena kwa Ibrahimu, kwa sababu unajua maombi mengine unaweza ukawa unamwombea ndugu yako, yuko Mtwara, yuko Lindi, yuko Kagera, yuko Mwanza, yuko Mbeya, yuko Shinyanga, wewe unaomba hapa. Bwana anaituma nguvu, yule bwana anabarikiwa. Hajui kwamba wewe umeombea. Kwa kipindi hicho hakuna simu kwamba utapiga simu, bwana mdogo wangu wewe, nimekuinua mbele za Bwana. Umbea haukuwepo ule. Lakini Biblia inasema Mungu akasikia maombi ya Ibrahim akamtoa Lutu ndugu yake kwenye maangamizi. Kwa wewe unayeombea taifa, wewe unayeombea kabila, wewe unayeombea ukoo, wewe unayeombea familia, ubarikiwe. Kuna watu wanaokolewa kwa maombi yako. Usiache kuomba. Unaposimama ukataja kabila lako, ukataja ukoo wako, ukataja familia yako, itaje kwa uzuri mbele za Bwana. Mungu ni mwokozi, ataokoa. Matendo ya Mitume 17:28.
Kwa maana ndani yake tunaishi, tunakwenda, na kwa kuwa uhai wetu kama vile mmoja wetu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi tu wazao wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa Israeli kama agano. Israeli ni jina la kiagano, ni lango limeingia Misri na ndani mwake kuna watu. Kwa lango la mzaliwa wa kwanza lazima likubali kufanya agano na huyu Yesu kwa damu yake. Kwa damu ya Yesu inaondoa dhambi, inaondoa laana kwa yeye ambaye amefungwa kwenye malango kwa sababu ya dhambi. Kwa damu ya Yesu inatumika kama ufunguo wa kumhamisha mtu kutoka kwenye mafungamanisho. Kwa kuna watu ambao tulifungamanishwa huko kwenye malango ya kabila na kwenye malango ya ukoo. Lazima damu ya Yesu itumike kihalali, sio kiharamu. Bahati mbaya Wakristo wengi wamedanganywa. Kuna watu ambao wanafikiria kuokoka ni kwenda kanisani kukaa. Kuokoka ni kuwajibika. Damu ya Yesu imekupa nafasi ya wewe kuwa ufalme na kuhani. Kuhani lazima ajiombee mwenyewe. Kuhani lazima aombee watu wake. Na kuhani lazima atoe sadaka kwa ajili yake yeye, kwa ajili ya watu wake pia. Kwa wewe ukiwa ni kuhani mpiga pambio tu, Bwana amekuokoa uwe kama Ibrahim, usimame kwenye madhabahu kwa ajili ya Rutu. Bwana alipowaita Israeli aliwaambia kila familia mchinje mwana kondoo wa Pasaka, mchukue damu mpaka kwenye mimo ya milango. Lango ni njia ya mtu kupita kwenda kwenye agano. Kwa kama kwenye kabila, kama kwenye ukoo, kama kwenye familia, kwenye lango kuna damu, peleka damu. Huwezi ukaondoa damu bila kujua kwamba kuna damu. Kuna makabila ambayo kila mwaka mnazika, kila ukoo mnazika, kila familia mnazika, kila mwezi fulani wa kutoa sadaka anakufa mtu. Mimi naombea watu, huu ni mwaka wa 24. Kuna mtu unamwekea mikono, lango linapiga kelele, inasema huyu ni sadaka, lazima hafe kwa sababu ni zamu yake kufa. Ukienda kwenye malango ya kabila, malango ya ukoo, malango ya familia, kuna foleni ya watu ambao wanatakiwa kuwa sadaka. Kwa wewe ambaye ni muombaji, usipokaa kwenye zamu ukalinda mji, umeliwa. Isaya 62:5, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Walinzi hawa wasinyamaze usiku, wasinyamaze mchana. Baba, mama, nani kakwambia unyamaze? Usinyamaze. Bwana anasema msikae kimya, wenye kumkumbusha Bwana. Tunamkumbusha nini? Agano. Bwana akalikumbuka agano lao. Bwana akalikumbuka agano lake. Bwana akawaangalia wana wa Israeli ndani ya agano, sio nje ya agano. Siku ile mbinguni tutaingia kwa agano linaitwa Yesu Kristo. Kwa tunapohamishwa, tunaingizwa ndani mwake, tunakaa ndani mwake, tunatembea naye, tunaishi naye. Siku ile anaingia, tunaingia naye. Kwa nimekwambia kanisa la Pergamo, badala ya kukaa ndani ya Yesu Kristo likakaa kwenye kiti cha miungu. Ufunuo 2:13. Biblia inasema wakachagua miungu mipya, wakamwacha aliyewaita, wakamwacha aliyewafia, wakachagua miungu mipya, wakafa. Mkristo, Yesu amekufa kwa ajili yako. Kaeni ndani ya Yesu na yeye ndani mwenu. Lakini leo utakuta mtu anakuambia Biblia inasema hakuna uganga, hakuna uchawi kwa walio kwenye agano. Kama haupo kwenye agano, mwanangu, wakikupiga kombora linaingia.
Watakuita, watakukaba, watakufunga, watakunyanyasa kwa sababu umemkataa asiyenyanyaswa. Leo mpokee asiyenyanyaswa, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Simama katika zamu yako useme, naweka damu mahali hapa, avuki mtu. Lakini damu ya Yesu kama haipelekwi mlangoni, unapeleka umbea. Musa alipotambua yeye ni kuhani, Musa alipotambua yeye ni mtumishi, akasema Rubeni aishi na asife. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina lako Yesu, wewe Kristo ulifanyika lango ili uwe mtangulizi, ili kupitia wewe mwanadamu atakayeliamini jina lako afanyike lango. Baba, katika ulimwengu wa roho wako waliozuiwa wasiwe marango kwenye familia zao. Yeye aliyezuiwa asiwe lango. Walikununua kwenye tumbo la mama yako, walikununua kwenye tumbo la bibi yako, wakasema huyu ni mzaliwa wetu wa kwanza, ni wa kwetu, ni kiti. Wewe uliyefanywa kiti, inua mikono yako juu. Baba, nakamata viti vya wazaliwa wa kwanza. Wewe uliyeshikiliwa kama lango la mzaliwa wa kwanza, piga kelele kwa jina la Yesu. Inua mikono. Kila lango la mzaliwa wa kwanza naliita lango la mzaliwa wa kwanza yako, rikaba rikaba rikaba. Waliolishika kwenye ulimwengu wa roho linaanza kuachia, wanaanza kuachia pale Kagera, achia. Napiga lango la kila kabila, napiga lango la kila familia, napiga lango la kwenye kijiji. Raka sairabo, raka sairabo. Inua mikono yako. Kila lango walishikilia, hakuna ndoa, hakuna watoto, leo ninanyoa mikono kwa jina la Yesu. Shoto kulia kwa moto, napiga hilo lango, napiga hilo lango. Walikuozesha ndoa, ndoa ya lango, lango, lango la ndoa, lango la ndoa, lango la ndoa. Walisema huyu ni robo saba. Inua mikono yako, inua mikono. Kuna lango, kuna lango, kuna lango. Natikisa lango la mzaliwa wa kwanza pale Kagera, wakuachilie sasa. Lango la Wasukuma wakuachilie sasa. Yorabakoraba yego wasi, nakamata lango la Makerewe Otikiko, napiga sasa, napiga sasa, wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Mizimu ya mababu walikuwekea joka, walikuwekea uganga, walikuwekea kibuyu, walikuwekea terafi, leo napiga. Waliweka maini, maini ya wanyama, waliweka maisha yako ndani ya mzaliwa wa kwanza pale Uchagane, pale Upareni, pale Uchagane, pale Upareni, walikamata lango, wamekufanya malikia, malikia wa ukoo, wamekufanya malikia, malikia wa mtaa, wamekufanya malikia, walikasema napiga, napiga, napiga joka lao, napiga lango la mzaliwa wa kwanza. Kanisa, inua mikono. Walisha kushikilia, wamekunyang'anya pete, wamekunyang'anya ndoa, wamekunyang'anya watoto, huwezi kuzaa, huwezi kuzaa, huwezi kuzaa. Orobo sairabo, nafyatua, nafyatua, nafyatua. Walikunyang'anya watoto, wakakubekeza mitoto, leo nakamata. Kanisa, inua mikono. Naona watoto walioshikiliwa kwenye matumbo ya mama yao, ya mama yako. Wewe ni lango, piga kelele lango, piga kelele lango, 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 lango. Hakuna ndoa, hakuna ndoa. Shangazi yako alikufunga kwenye lango la ndoa, wakasema hakuna kuolewa, wamekuwekea alama, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nyoka, alama ya nge, alama ya mbwa. Kataa huyo mbwa, kataa hilo joka. Raka isife, ndoa yake isife, ndoa yake isife, ndoa yake isife. Mata walisema ndoa yake haitakuwepo, walishatangaza ndoa yake inakufa kwa sababu ni lango, lango la kuachika. Leo nalifunga lango la kuachika, leo nalifunga. Inua mikono, raka sairabo, raka sairabo, raka sairabo, Raka sayabo, raka sayabo, raka sayabo, raka sayabo, raka sayabo. Rango, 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 rako taka. Walikuuza, walikuuza kwa waganga wa kienyeji. Naona pete imeuzwa, imeuzwa. Pete yako, pete yako, pete yako. Roko sayabo, roko sayabo. Inua mikono, ita moto, ita moto. Piga marango, piga marango, piga marango bado, piga marango bado, piga marango bado, piga marango bado. Inua mikono, omba kwa imani. Lango lako, lango la watoto, lango la ndoa walilifunga, wamekubebesha hasara. Piga, piga lango la masoniki linapigwa sasa, linapigwa sasa.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Bishop FJ. Katunzi
Walitangaza Lazaro amekufa, Yesu akatangaza Lazaro yu hai. Walitangaza Lazaro amezikwa, Yesu akasema Lazaro atafufuka. Na jioni ya leo
Biashara yako itaamka, ndoa yako itaamka, baraka zako zitaamka, hata kama amechimba kaburi, yuko aliyeshinda kifo na kaburi. Yesu Kristo, by power, by force, kitaeleweka.
wa Kijichi City Church akukaribisha kujiunga na maelfu kwa maelfu ya watu waendao mbinguni, maana saa ya wokovu ndiyo sasa, siku ya uponyaji ndiyo sasa, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Maana Bwana asema katika Isaya 24 mstari wa 20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Ni maombi na maombezi maalum kabisa kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30, maalum kwa ajili ya wafanyakazi na wafanyabiashara, na saa 1:30 hadi saa 7 kamili za mchana kwa watu wote. Acha kuteseka, njoo ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza, atakuponya. Ni ndani ya Kijichi City Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika.
Yawezekana, yote Bwana anayaweza, yote.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana. Karibu St. Matthews School.
Jina naitwa Mwalimu Yona James, ni mwalimu mkuu wa St. Matthew's Pre and Primary School. Ndugu wazazi na walezi, napenda kuwapa taarifa kwamba tumefungua shule yetu salama. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu watoto wetu wamerudi wakiwa salama. Waheshimiwa wazazi na walezi, tumeanza masomo mara moja baada ya kufungua shule. Tunaendelea kufundisha masomo ya Kichina, Kifaransa pamoja na masomo ya kawaida, na watoto wetu wameendelea kufurahia shule. Ndugu wazazi na walezi, napenda niendelee kuwakaribisha. Kama bado kuna mtoto hajafika, tunakuomba umwaishe, kwani anapitwa na masomo. Waheshimiwa wazazi na walezi, darasani tumekuwa tukifundisha masomo ya kawaida, lakini pia yale masomo ya ziada kama Kichina,
美妙和美丽的一天，因为你们毕业生，也因为我们学校建校是25周年。
Kifaransa na somo la kompyuta. Waheshimiwa wazazi na walezi, sisi St. Matthew tumejipanga kumpa mtoto elimu bora, malezi bora na usalama wa uhakika kipindi chote awapo pamoja na sisi. Tunawashukuru sana kwa kutuamini, lakini pia nitangaze kwamba kuna nafasi za kuhamia kuanzia baby class mpaka darasa la sita. Hivyo kama una mwanafunzi au mtoto ambao unatamani apate shule bora yenye viwango na itakayomwandaa mtoto kuwa mtu mwema, tunakukaribisha St. Matthew's Free and Primary School. Asante sana.
Karibu St. Matthew's School.